Kazi endelee. Wana Majengo oye! Muungano oye! Ndugu zangu wana Majengo, leo tarehe 26 mwezi wa 4 2024 kitaifa ni siku ya Muungano, ambapo tunaadhimisha miaka 60 ya muungano wa nchi ya Tanganyika kipindi kile na Zanzibar, na hatimaye tukapata jina pendwa sana la Tanzania. Muungano oye! Tumefika kwenye eneo lenu ikiwa ni siku maalum ya maadhimisho ya miaka 60 tukiongozwa na kiongozi wetu Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa ajili ya kufanya tukio hili. Ndani ya wiki hii tumekuwa na matukio mengi ambayo ni ya kumbukizi ya maadhimisho ya miaka 60. Na leo tumehitimisha hapa kwenye eneo lenu la mtaa wa Majengo kwa kupanda miti kwenye eneo letu hili la shule ya msingi. Naomba sasa niwashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ujio wenu, kwa kuitika kwenu, lakini pia mmeheshimisha siku hii. Sasa kwa sababu kiongozi wetu yuko hapa, kabla hajatoa ujumbe wake kwenye siku hii maalum, naomba mniruhusu niwajulishe kwamba kwenye eneo hili tunaye kaimu mkurugenzi wa jiji letu la Mwanza. Mkurugenzi, popote ulipo, naomba upunge mkono. Asante sana. Kaimu mkurugenzi anaitwa Trafonia, wakili Trafonia, tuko naye hapa. Sawa jamani, lakini ameambatana na wakuu wa idara kutoka jiji letu la Mwanza. Naomba mnyoshe mkono wote. Lakini pia tunaye kamanda wetu anayeshughulika na mambo ya misitu, Afande Mgimwa pamoja na mwenzake. Sawa jamani, hao ndio wamepewa shughuli maalum kuhakikisha kwamba misitu kwenye nchi yetu inatunzwa na kuhifadhiwa pia. Lakini sambamba na hao viongozi tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye eneo letu hili wa kata. Mheshimiwa, karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Ameambatana na viongozi wake ngazi ya kata mliopo, naomba msalimie pia viongozi wa chama.
Mkolani oye!
Lakini tunaye mtendaji wa kata na wataalamu ngazi ya kata mliopo, naomba msalimie.
Muungano oye!
Tunashukuru. Sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hawa ni wananchi wapendwa sana wa huu mtaa wetu. Naomba sasa nimwalike mwenyekiti wetu wa mtaa ili aweze kutoa neno na kisha tutaendelea na itifaki inayofuata. Mwenyekiti, karibu.
Asante Mheshimiwa Dasi. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa siku pendwa hii, kwa kutupa uhai tulio nao, kufanya tukio hili ambalo ni la kihistoria, tukio ambalo litadumu kwenye maisha ya watoto wetu na vizazi vinavyokuja. Tumeweka alama ambayo ni sadaka itakayokuwa inaishi katika mioyo ya wakazi wa Majengo walioko hapa. Najua wako viongozi wengi wamekuja, lakini nianze kwa kumshukuru mkuu wa wilaya ambaye amekuwa ni mlezi mkubwa kwenye shule hii tangu alivyoteuliwa na Mheshimiwa Rais kuja wilaya yetu ya Nyamagana, hakuiweza kuiacha mtaa wa Majengo. Amekuja tukianza na jitihada za wananchi, yeye mwenyewe akaguswa akatupa mifuko 50 ya simenti ambayo ilipelekea leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupatia shilingi milioni 259, lakini ni kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliguswa. Baada ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuguswa, alitushika mkono na kusukuma shughuli za maendeleo zote, lakini kusimamia mradi huu kwa kasi, lakini kwa upendo kubwa sana. Mpigieni makofi. Mheshimiwa Dasi, kwa kunipa nafasi hii, pia nipeleke shukrani kubwa kwa Mheshimiwa mbunge wa wilaya yetu ya Nyamagana ambaye amekuwa akishiriki nasi kwa jitihada zote na kutupa michango yake. Lakini vile vile niende nikaishukuru kamati ya ODC. Nimeona wako wenye viti wenzangu hapa wamekuja kwa ajili ya kupanda miti. Sio wakazi wa Majengo, lakini wameguswa kuja kuendeleza shughuli hii ya kupamba mji wa Majengo. Lakini vile vile nikishukuru chama kwa upande wa tawi letu la Majengo. Viongozi wa chama wamekuwa sehemu ya kutusimamia vizuri, kutusukuma katika shughuli za maendeleo, na tunapokwenda kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunasema Chama cha Mapinduzi kinatenda kwa wakati na kwa haraka kinakufikia. CCM oye! Lakini vile vile Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nataka nikwambie na nikuondoe wasiwasi. Sisi tukisimama tumezoea wana Majengo. Hakuna kikao tunachoendesha zaidi ya kuzungumza CCM. Bila CCM mimi nisingekuwa hapa, mkuu wa wilaya asingekuwa hapa, wala viongozi walioko hapa. Vile vile nimshukuru mkuu wa shule Mkuu wetu wa shule pendwa, ambaye yeye mkuu wa wilaya kweli anajua wajibu wa kazi yake. Baada ya kuletwa kwenye shule hii kafanya vizuri, kashirikiana na wananchi, na leo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mkuu wa wilaya, watoto wa shule hii wanapendeza na kwa sare yao mpya ambayo wazazi walichagua na leo tunakwenda nayo. Nikudokeze Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuna shughuli kubwa hapo mbele ambayo tunatamani tukuandalie cheti kama mtaa wa Majengo. Nafikiri katika jiji la Mwanza ndio mtaa peke yake utakao kutunuku cheti kwa ajili ya shughuli za maendeleo hususani kwenye shule yetu. Tutakuwa na sherehe kwa ajili ya kufungua shule yetu, lakini kuandika fungua jiwe la waasisi wa shule ya msingi Majengo. Itakuwa ni shule ya kihistoria na ambayo haijawahi kutokea. Badala tu ya kutoa jina la kiongozi mmoja likabaki kwenye ubao, basi tunakuja kutambua michango ya mwananchi mmoja mmoja pamoja na viongozi wote walioshiriki katika shughuli za maendeleo kwenye shule yetu. Nikuombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pale tutakapokufika, najua tulishaanza kukufika, basi ufike na utuletee viongozi wengine waje kujionea matukio haya ya kihistoria ambayo wananchi wa Majengo ukiwaamsha hata usiku wa manane wanaamka katika shughuli za maendeleo. Baada ya hayo, najua wanasiasa tukipata nafasi tunaongea tunasahau, na mimi naweza nikajikuta naomba kura na wakati sio muda wake wa kuomba kura sasa hivi. Basi mimi nikuombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu Majengo, karibu ushuhudie wananchi wa Majengo wanaposhiriki katika shughuli za maendeleo. Asante dasi kwa nafasi hii. Lakini sambamba na hilo, mkuu wa wilaya, tuna wenye viti wa bodaboda leo walifunga shughuli zao zote, tulikubaliana wawe kwenye tukio hili na wenyewe wamefika, wanafanya kazi ya kupanda miti, na namuona mwenyekiti wao yuko nyuma ya dasi amesimama kama bodyguard, lakini huyu ndio mwenyekiti wa bodaboda. Tuna vijiwe vitatu, wengine nahisi wako nyuma huko, lakini kikubwa tu wote tumeshiriki kwa pamoja. Mungu akatulipe sote kwa kile ambacho tumekifanya kwa ajili ya sadaka ya vizazi vinavyokuja. Asanteni sana.
Majengo oye!